Alhamis tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ligi ya mabingwa Afrika, Yanga yaikodia ndege Rivers. Dar es Salaam Young Africans imekodi ndege kuelekea huko Nigeria katika mji wa Port Harcourt kwenda kupambana na timu hii ya Rivers United ambao watakuwa ni wenyeji wa mchezo wa mkondo wa pili wa mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mchezo wa kwanza Yanga Sports Club walikubali kichapo cha goli 1-0 wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanayo kazi ya kwenda kupindua meza kwa kuhakikisha kuwa wanaibuka na ushindi wa magoli 2-0 ili waweze kusonga mbele katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Day yaanzia Mwananyamala. Simba Sports Club wakitoa misaada katika hospitali ya Mwananyamala katika wiki ya Simba kuelekea Simba Day hapo tarehe 19 mwezi wa 9 2021 Jumapili. Gazeti jingine ni gazeti Majira lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga matumaini kibao dhidi ya Rivers United. Aucho, Mayele, Chuma washusha presha ya mashabiki. Ni baada ya ITC zao kufika, lakini hata hivyo licha ya ITC hizo kufika hawatohusika katika mchezo dhidi ya Rivers United hapo Jumapili tarehe 19 mwezi wa 9 2021 huko Port Harcourt nchini Nigeria. Habari nyingine nasema Rais Samia kufungua tamasha la michezo la wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Habari nyingine katika gazeti nasema timu ya taifa ya wavu kurudi kesho. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mkwasa Morris waipa ujanja Yanga. Ni ujanja juu ya mchezo wao unaofuata dhidi ya Rivers United huko nchini Nigeria wakiwa ugenini. Habari nyingine katika gazeti nasema Samia kushuhudia riadha Tanzanite. Na habari nyingine nasema mamia wamzika Hans Poppe. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wameenda kutoa misaada mbalimbali katika siku ile, katika wiki ile ya Simba kuelekea Simba Day. Gerard Pique aitabiria mabaya Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Mwasiti arejea na kipepeo mweusi. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Gomes akiri mafanikio makubwa kambi Simba, asema tayari amepata muunganiko kikosi chake, mamia wa mzika Hans Poppe. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wakimzika Hans Poppe. Habari nyingine inasema Nabi agongewa misumari Yanga. Ronaldo alalama Manchester United kupoteza UEFA baada ya kufungwa magoli 2-1 na Young Boys. Hivyo Ronaldo ameweza kulalama. Hilo ni gazeti la Nipashe, na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema serikali yatenga shilingi bilioni 1.3 ujenzi chuo cha michezo. Serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ina mkakati mpana wa kukuza michezo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine inasema 2-0 idadi ya mabao ambayo Yanga inatakiwa ishinde mechi ijayo ili iweze kufuzu katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kwenda katika hatua ile inayofuata.
Habari nyingine inasema Aucho Mayele wafunguka kuwakosa Rivers United. Kama mchezaji lazima niumie kwa kuwa nimekuja hapa kucheza mpira, hasa haya mashindano makubwa ndiyo ya kujitangaza kimataifa. Tuombe Mungu tusonge mbele ili niweze kupata nafasi ya kutumikia timu yangu. Ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Khalid Aucho akisema maneno hayo. Na habari nyingine nasema Simba yatoa mamilioni hospitali Mwananyamala, ni kuelekea siku ya Simba Day, ikiwa ni wiki ya Simba. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya mashabiki na wanachama wakiwa wamebeba jeneza wakimzika Hans Poppe. Habari nyingine katika gazeti nasema Dybala kujipiga kitanzi Juventus. Azam biashara nguvu sawa kimataifa. Gazeti la Uhuru kweli daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Young Africans kuondoka kesho, ni ambapo timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, itakapoondoka na ndege ya kukodi ya ATCL hadi huko nchini Nigeria katika mji wa Port Harcourt. TFF ya upongeza uongozi Simba Sports Club ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mtanzania aula tamasha kimataifa la filamu Ujerumani. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ronaldo ashindwa kuibeba Manchester United klabu bingwa Ulaya. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mtajionea Boko Hitimana mzuka mwingi, mechi tano zatoa kosi la kibabe. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Hitimana ni kocha mzoefu kwenye soka la Afrika na Swahiba wanani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Matola asema mama star wa Simba wamefurahia kambi hiyo ya Arusha ambako huko hadi sasa Simba wapo. Na Simba Day ni tarehe 19 mwezi wa 9 2021 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Habari nyingine nasema Hans Poppe azikwa Iringa, na Jumapili Septemba 19 ni Rivers versus Yanga saa 12 kamili jioni huko Port Harcourt nchini Nigeria. Na habari nyingine nasema Yanga ya kwepa mitego miwili, yaonyesha jeuri ya fedha, ndege kuwasubiri Nigeria, Simba yatajwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Shilingi milioni 300 Yanga wanakodi ndege inapaki kuwasubiria. Shilingi milioni 150 ni posho, malazi na msosi huko nchini Nigeria. Muda ni masaa 5 kwenda masaa 5 kurudi moja kwa moja kutoka huko nchini Nigeria. Masaa 11 ni muda wa basi kutoka Lagos hadi Port Harcourt ambako mchezo huo utakopigwa. Siku 4 ni muda wa safari ndege za kimataifa. Haya, hizo ndio takwimu za Dar es Salaam Young Africans ambazo zitakazotumia kutoka nchini Tanzania hadi huko Nigeria na kumaliza mchezo wao na kurudi nchini Tanzania. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema Ole hana maajabu, mechi 11 vichapo 7 ligi ya mabingwa. Tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine ni gazeti Sport Extra leo Alhamisi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema Yanga hii tunapiga hivi, awatanguliza Sako Mugalu kuimaliza kazi. Haya, habari nyingine anasema Zahera afunguka Yanga itakavyowamaliza wa Nigeria. Mrithi wa Ndemla Simba anaopiga mwingi balaa. Na habari nyingine anasema Yanga yapangua hujuma Nigeria. Daktari wa serikali kusimamia vipimo vya uviko 19. Simba yawapa mbinu.
Habari nyingine nasema Hans Poppe aziko Iringa. Basi gazeti hili la Sport Extra leo Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 9 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.